Ombati, umeamka?
Yeah.
Mbona una sound kama bado nalala ndugu yangu bana? Eh?
Hapana, niko sawa Gidi.
Uko sawa eh? Sasa mke alienda lini?
Mke ameenda amemaliza karibu wiki 3 hivi.
3 weeks eh?
Na ilikuwa Nyagi.
Yamefanya umesononeka hivi. Pole ndugu yangu, hufanyika hadi mambo hufanyika kwa dunia, usijali eh? Sasa alienda kwa nini?
Ilikuja kidogo usiku saa 1 hivi kufika kwa nyumba mimi sikumpata.
Ukapata ameondoka. Mlikuwa mmekosana? Hamkuwa mmekosana?
Hiyo sasa ndio ya kukosana.
Okay, ndugu yangu nataka uongee kwa utaratibu kwa sababu ya time eh? Hatuna muda wa kutosha. Kwa hivyo niambie, mlikosana ama hamkuwa mmekosana?
Tulikosana.
Mlikosania nini?
Tulipigana
Mlikuwa mmepigana
hiyo jioni.
hiyo jioni, na ni nini ilifanya mpigane?
Kupigana nilimuuliza anatoka wapi saa hii saa 1.
Okay, ulikuwa umemuuliza ametoka wapi?
Akaniambia nitajua sijui.
Akakwambia utajua ujui. Ukakasirika ukampiga.
Bana, sikumpiga immediately. Sasa ile na step kwenda kwa nyumba tu, amefungua nyumba tukaingia sote. Sisi tulikuwa tumekaa nje hapo na watoto. Alafu akafungua nyumba, yeye ndiye alikuwa ameenda na fungua, akafungua nyumba tukaingia. Kuingia nikaanza tu kuongea ongea, nikaongea. Alafu nikamuuliza, ai, ama siku hizi umeharibika? Ai, kuanzia hapo niliona makonde ingine, alafu na mimi nikaona ni vibaya hata nikinyamaza hivyo kila siku atakuwa ananizoea. Nikamwambia umenizoea, ndio nikampiga akakaa chini.
Okay. Alafu baadaye ndio unasema ukarudi ukapata ameondoka, amefunga virago akaenda eh?
Asubuhi yake tukaamka vizuri, tukafanya kila kitu.
Okay.
Mimi nikaenda.
Si lazima umalize kila kitu eh? Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Yeah. Sijui penye yako, ananiambia yeye anajua penye yako.
Ukimpigia simu anakuambia yeye anajua penye yako na hataki kurudi eh? Na umejaribu kuongea na wazazi wake ama watu wa kwao?
Watu wa kwao ninajaribu, wengine wamenipractice.
Wamekublacklist, hawataki kushika simu yako eh?
Yeah.
Okay. Na wakati ulimuuliza umetoka wapi, ndiye alikuambia utajua ujui.
Yeah.
Kisha baadaye ndo mkapigana eh?
Yeah.
Okay. Haya, una miaka mingapi?
Kuna 32,
32. Na yeye
kuna 28
28 eh? Na mna watoto wangapi?
wawili.
Wawili. Kwa hivyo hao watoto wewe ndio unaoshughulikia sasa hivi pale nyumbani eh? Ita.
Eh,
Habari gani?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh,
Si unajua Radio Jambo? Umewahi kusikia Radio Jambo?
wewe. Eh.
Na nini ndio umeweka hapo, umeweka unasikiza eh? Au usikize Radio Jambo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Hello? Nani amekata simu?
Mimi
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ombati uko kwa line?
niko kwa line.
Na wewe ndio ulikuwa umeweka radio juu eh?
Bwana, mimi niko nje sana.
Zima radio kama radio iko karibu na wewe eh?
Hakuna redio karibu na mimi.
Mke wako amekata simu, acha nimpigie tena.
Sawa.
Shikilia hapo kidogo nimpigie tena. Inaonekana ni huyu mwanadada ndiye alikuwa anasikiza radio.
Please enter your complete PIN number.
Na sijui kwa nini amekata simu jamani, ama ameogopa. Ipatanisho huwa ni ngumu, huwa tunapambana tu. Unaona tunakatiwa simu, tunapiga tena. Ni kazi ngumu nakwambia. Kuna jamaa alisema ati tunalipwa patanisho kigo through.
Hello.
Hello Phyllis.
Eh.
Simu yako imekatika
Eh.
eh? Umeweka radio hapo juu, unasikiza Radio Jambo?
Ah, sisikizi lakini nasikizanga.
Oh, wewe unasikiza eh? Alafu simu yako umeweka headphone ama umeweka speakerphone?
Ah, sijaweka kitu yoyote.
Oh, okay, kwa sababu nasikia echo hapo kidogo. Sasa iko hivi Phyllis, eh? Kuna huyu jamaa ametutumia SMS anasema angependa kukuomba msamaha kwa sababu alikukosea. Anaitwa Ombati. Si ni bwanako eh?
Eh.
Alikukosea sana.
Sasa amenipeleka Radio Jambo.
Unajua hapa huwa tunasaidia watu ambao wamekosana kusikizana, na anasema amejaribu kutafuta na hajaweza kupata.
Eh.
Alikukosea sana, alikupiga kwa sababu ametuambia mlipigana.
Eti tulipigana ama alinipiga?
Oh, kwa hivyo alikupiga, si ati mlipigana, yeye ndiye alikupiga.
Eh.
Alikupiga vibaya.
Vibaya sana.
Ukakasirika ukaenda zako.
Eh.
Sasa amesema, ametulilia hapa, anasema anataka kuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. Ombati.
Yes.
Ongea na Nyamoita.
Hello, yes. Yes, dear.
Ombati, ongea kwa sauti tafadhali.
Hello. Ya, mimi nakuomba msamaha kwa aliyotokea. Kuona vile tutachunga hii watoto, sababu hakuna haja uende sijui penye huko na watoto wanaendelea kuteseka hapo.
Sasa kwa nini unanipeleka Radio Jambo?
Kitambo ni sababu naona wakupatanisha watu Kenya mzima. Sasa nikaona wacha ni jaribu leo nione kama nitafika hapo, sababu kila siku nikikupigia simu wewe unaniambia chukua hao watoto wako pelekea mama yako. Sasa mama yangu ndio tulizaa naye.
Oe, Phyllis, ati ulimwambia ati apeleke watoto kwa mama yao, mama yake.
Si alikuwa ananiambianga kwa nyumba eti kama unataka kutoka toka uende. Na nikapelekea watoto mamangu na wale.
Alafu wewe bwana Ombati unasema ati kwani ulizana mama yako. Hey, unaweza sema kitu kama hiyo?
Sorry, Gidi. I apologize for that.
Hey. Okay. Hebu
Fanya aje? Mwambie tu ajipange. Akuje mpaka kwetu tuongee hiyo maneno huko.
So mwambie, si ndio huyu uko kwa line hapa. Mwambie Ombati.
Ken.
Nakusikia.
Hello?
Yes, nakusikia.
Jipange ukuje mpaka nyumbani tuongee hiyo maneno.
Kwani wewe uko nyumbani ama uko wapi? Uko wapi?
Niko nyumbani.
Nyumbani.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na Nyamoita nakata simu haraka aje jamani. Ashakata simu, ashamaliza, yeye amemaliza. Kwa hivyo bwana Ombati,
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yeah.
Nikimsikia anasema wewe ufunge safari uende kwao na muongee hiyo maneno. Hii itakuwa sawa?
Sawa, nimeenda hapo mara mingi tena nitarudia kwenda tu. Yeah.
Yeah, kwa sababu hakuna namna ingine kama ameamua wewe uende nyumbani kwa sababu tayari inaonekana yuko kwao. So ulikuwa unasema hujui yuko wapi eh?
Hayuko kwa, wanadanganya tu, nimepita hapo.
Kwani hata kama umepita hapo, si labda ametoka kidogo ameenda shughuli zake ndugu yangu bwana. Eh? Kwani anakaa pale nyumbani? Umepita hapo ukaangalia room zote. Eh?
Hivi
Umepita ukaangalia room zote.
Unajua lazima mwanaume unapiga raundi kwanza uone huyu ameenda wapi, ako wapi.
Labda ameenda hata sokoni jamani.
Hapo ndio unamuona ndio yule anatoka kuenda kwa soko, unarudi kwa nyumba.
Kwani unaishi karibu na kwao?
Kwao ni karibu na kwetu. Sasa kwa hivyo kuna watu wao huko niliwauliza wakaniambia hawatamuona huko. Sasa nikashindwa huku nikipiga simu hao wengine wameniblacklist. Yeah.
Lakini yeye mwenyewe amesema hapa mbele ya wanajambo, akasema wewe funga safari enda kwao ili muongee. Hiyo ni sawa?
Sawa sawa.
Kwa sababu nikimsikia inaonekana bado anakupenda na bado angependa kurudia. Ingekuwa akupendi, angeshika hata simu yetu, angekata simu yetu ama angetuambia hataki mambo yako. Kwa hivyo wewe funga safari, enda kwao, maliza hao mengine ambayo imebaki, sawa?